Mwenyekiti wa Jukwaa la Wanasiasa Vijana Tanzania WAVITA, Shiganga George, amesema kuwa lengo la kuja kwa wachimbaji wadogo wa mgodi wa Mwime ni kutambua jitihada za serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kusaidia makundi ya wachimbaji hao ambayo kwa sasa yanatija kwa pato la serikali.
Naitwa Shiganga George, ndio mwenyekiti wa wanasiasa vijana Tanzania WAVITA. Halmashauri ya Kahama kwa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012 niliona idadi ya watu ilikuwa ni 242,075, lakini wakati nazunguka kuangalia jiografia ya halmashauri ya Kahama nimeona kutakuwa na ongezeko kubwa sana. Lengo la ziara yetu katika mkoa wa Shinyanga ni kuhamasisha makundi yote yajitokeze kuhesabiwa. Mwenyekiti mkurugenzi wa mgodi huu, tumekuja hapa tukitambua kwamba una watu ambao wanafanya kazi katika mgodi huu na ni Watanzania na wanahitaji kuhesabiwa. Faida ya kuhesabiwa, faida ya kwanza ya kuhesabiwa ni kujua idadi ya wananchi katika nchi. Alafu faida ya pili ni kwa serikali kuandaa mikakati ya namna ya kuwasaidia wananchi wake. Kwa tunatambua jitihada za serikali za kusapoti uchimbaji na tunataka sasa tuwahamasishe wachimbaji wote wahesabiwe ili sasa inapotokea fursa hasa za vikundi waweze kuzipata. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Meneja pamoja na mkurugenzi wa mgodi huu utusaidie kuhamasisha wananchi wako au wachimbaji ambao wako katika maeneo haya wajitokeze kuhesabiwa. Yako maswali mengi ambayo Watanzania wengine huwa wanajiuliza, lakini pia wanajiuliza pengine kwa sababu hawana elimu ya kuhesabiwa. Kwa hiyo mtusaidie kuhamasisha ili watu katika mgodi huu na Shinyanga kwa ujumla waweze kuhesabiwa. Kwa niwaombe sana wamiliki wa migodi pamoja na wakurugenzi mahali hapa mtusaidie kuwahamasisha vijana wahesabiwe. Alafu jambo lingine, mtusaidie kuhamasisha vijana wajitokeze katika uchimbaji. Serikali inatambua kwamba zipo fursa nyingi katika nchi hii, na ndio maana sisi WAVITA au wanasiasa vijana tumejikita zaidi kwenye kuhamasisha vijana watoke vijiweni waingie kwenye kufanya kazi. Kwa hiyo pengine wako vijana ambao hawako hapa, lakini ziko fursa nyingi za uchimbaji. Nimshukuru Mheshimiwa Rais pamoja na Waziri wa Madini wametambua mchango mkubwa wa wanawake, na wakati nazunguka nimeelekezwa kuna mgodi ambao unaendeshwa na wanawake. Kwa hiyo nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa jitihada ambazo anazifanya katika mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo tumtie moyo, tuhesabiwe ili tujue idadi ya halmashauri ya Shinyanga au na halmashauri ya Kahama kwa maendeleo yenu. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, muhamasishe hilo na muwe mabalozi wazuri wa serikali yetu kwamba serikali inafanya vizuri na inathamini michango mikubwa ambayo mnaifanya wachimbaji wadogo kwa kuingizia pato serikali pamoja na vipato kwa wananchi wetu ambao hawana ajira. Lakini jambo la mwisho kwenye kuhesabiwa, kwa sababu ninazungumza na mkoa wa Shinyanga kupitia wachimbaji, niwaombe sana vijana wa mkoa wa Shinyanga wajitokeze kuhamasisha watu wengine. Wako watu wengine ambao wamepotoshwa pengine kimila, kidini na kutokutambua umuhimu wa kuhesabiwa. Kwa hiyo niwaombe sana vijana wa mkoa wa Shinyanga na balozi uzuri huko hapa, ubalozi wa WAVITA mkoa wa Shinyanga. Lengo letu ni kuhamasisha watu wajitokeze kuhesabiwa. Nikuombe sana, hamasisha zaidi na zaidi. Tulikuwa Mwanza nilikuelekeza na hapa nakuelekeza pia. Saidia sana kwenye kutoa elimu kwa rika zote, hasa kwa vijana, kuwashawishi watu ambao pengine hawaelewi umuhimu wa kuhesabiwa. Kwa hiyo natumaini katika mkoa wa Shinyanga utakuwa ni mkoa ambao utaongoza kwa hamasa ya watu kuhesabiwa.
Majina naitwa William Machimu, ni mlezi wa Jukwaa la Vijana Wanasiasa Tanzania, lakini pia ni mlezi wa Umoja wa Wanawake Wachimbaji wa Madini WAWAMA walioko katika machimbo ya mgodi wa Mwime. Niwashukuru kwa kuja kuzungumza na wanawake hawa ambao wamechagua kufanya shughuli zao katika machimbo na wanajishughulisha na swala zima kabisa la uchimbaji, kuanzia kuchimba na kuprocess mpaka kufikia hatua ya Uzalishaji wa dhahabu, na wamejitoa kweli, wanafanya vizuri na wako makini na wanapongeza sana kupata fursa hii ambayo ilikuwa fursa adimu sana nyakati za nyuma, kwamba waliokuwa wakichimba madini tu walikuwa ni wanaume na sasa wamejitokeza. Kwa hiyo tunaomba tu serikali iendelee kuwaunga mkono, kuwawezesha na kuhakikisha wametimiza ndoto yao ya kufikia mafanikio kupitia uchimbaji. Nichukue tu nafasi hii kuwahamasisha Watanzania wote katika swala zima la kuhesabiwa. Tujitokeze kwa wingi tarehe 23 mwezi wa 8, ambapo taifa lina shughuli maalumu ya kutambua idadi ya wakazi wake ili kuweza kuandalia ripoti ya huduma za kijamii. Kwa hiyo wananchi wote ninawakaribisha na kuwatia moyo kwamba hilo ni jambo muhimu sana, tujitokeze wote kuhesabiwa.
Meneja wa kikundi cha umoja wa wamiliki wa mashamba katika mgodi huo Kabela, Joseph Andrea Nalimi, ametoa ombi hilo wakati akizungumza ofisini kwake na viongozi wanasiasa vijana Tanzania WAVITA kutoka makao makuu jijini Dar es Salaam kwa lengo la kuhamasisha wananchi wajitokeze kwa wingi kuhesabiwa siku ya tarehe 23 Agosti mwaka huu. Nalimi, ambaye pia ndiye mwenyekiti wa chama cha wachimbaji wadogo wa madini hayo mkoa wa kimadini Kahama, alibainisha kuwa dhumuni kubwa la kuomba kusogezewa kituo cha uandikishaji siku ya zoezi la sensa na makazi Agosti 23 kwenye eneo lao la uchimbaji ni kutokana na asilimia kubwa ya watu wameanzisha makazi na familia.
Sisi wachimbaji tuko tayari kujitokeza kuhesabiwa, na kwa sababu kila leo tunasikia thamani ya kuhesabiwa nini, faida ya kuhesabiwa ni nini. Kwa hiyo sisi wachimbaji tukishirikiana na serikali kama inavyotuhamasisha hivi, tutahakikisha kila mmoja wetu wachimbaji tunahesabiwa. Lakini mimi nilikuwa nataka nitoe ombi kidogo. Kama meneja nitasimama kidete, lakini niombe jambo moja. Ningeomba tuwekee kituo hapa, kwa sababu hawa watu tukiwaambia warudi majumbani kwao, wengine wanaishi mbali, wengine Mbeya, wengine wapi Musoma, lakini pakiachwa wazi tena, na hizi ni ofisi kama ofisi, hamna mtu wa kuamini ofisi yake akaiacha wazi. Ameingiza milioni 40 kwenye duara, milioni 100, halafu aziache wazi arudi akahesabiwe. Hata kama ingekuwa masaa 5 inakuwa kazi. Mimi ningeomba watu wahesabiwe hapa hapa, tuwekee kituo. Wale watakaobahatika kurudi kwenye familia zao wahesabiwe huko huko, lakini ambao wameacha familia zao mbali, lakini wanahofia ofisi zao hizi. Kuna watu ukiangalia vibanda hivi, kuna maduka ya jumla yamo humu, hawezi kufunga eti aende nyumbani kuhesabiwa, analala hapo, maisha yake yalishakuwa haya. Mimi nadhani serikali kabisa, ili tu itukusanye wote wachimbaji wadogo tujitokeze kuhesabiwa. Mimi nilikuwa nadhani kituo kiwekwe hapa, watu wote tuhesabiwe.